Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nina dakika 5, nadhani leo sitokuwa na mazungumzo marefu. Mimi nataka kuuliza tu, kwani huyu Kitima ni nani nchi hii? Maana anafanya mambo utafikiri yeye ni waziri mkuu. Alafu hawa TEC wanatakiwa wajue nchi sio ya kwao. Kwa sababu ukisikiliza kauli za Kitime hazitofautiani na Mange Kimambi. Na Mange Kimambi totally si Muislamu. Yaani sio yule Muislamu wa kuja mbele za watu. Jamani, sisi Waislamu, Uislamu tuna mila zetu sisi. Mila ya kwanza ya Muislamu, kanuni yake ya kwanza ni kupigania haki ya Mwenyezi Mungu kuliko haki yake yeye. Kwa mfano, hii Tanzania hii ikimwagika damu, Tanzania hii kukatokea vurugu kubwa, kwani risasi linachagua Muislamu na Mkristo, wote tutakuwa katika taharuki mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo sisi tunaokuja kusimama hapa kuwashawishi watu wasifanye fujo, kwanza tunapata thawabu. Na nyinyi waandishi mlioacha kazi zenu mnakuja hapa mnapata ujira, mtalipwa na Allah. Huyu Mange Kimambi ni mtu wa kumpuuza, lakini mtu wa kumwombea dua za kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nataka kuishia hapo. Niliwahi kumsikia Musiba, wote si mnamjua Musiba? Na mtu akitaka ushahidi clip ile ninayo, alikuwa anamzungumzia Mange, sio mimi. Alisema hivi, huyu Mange Kimambi analaana kwa sababu huyu amezaa na baba yake, sio mimi naizungumza. Alisema Musiba kwamba Mange Kimambi amezaa na baba yake. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu mtoto ambaye Mange Kimambi kazaa na baba yake watamuita nani? Na kama Mange Kimambi yale maneno kama yalikuwa ni ya kweli au ni ya uongo, mpaka leo sijaona amekanusha mahala popote. Kwa mimi ninachowaomba Watanzania, kwanza wampuuze Mange Kimambi, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Anachonikera zaidi ni kule kujifananisha kwamba yeye ni Muislamu. Hatuwezi kuwa na Muislamu sampuli ile, ni kuutukana Uislamu. Mtu ambaye anafanya, watu tunaona wanafanya udalali wa nyumba. Kuna madalali wengi kutoka hapo wa vyumba, magari. Yeye ni dalali wa nafsi za watu. Allahu Akbar. Yaani yeye anawadalali mpaka juzi anasema sina hela. Yaani akiwa anamaanisha watu wamchangie, aendelee kuhamasisha watu waendelee kufa. Mwenyezi Mungu amwangamize na amlani. Semeni amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, baada ya maneno haya, ndugu wanahabari, tuwashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito huu, lakini pia tuwaombe muweze kupeleka ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu na jamii yote iweze kufikiwa na ujumbe huu. Lakini kubwa zaidi, sisi kama wahadhiri tutaendelea kutoa ukumbusho huu katika jamii yetu ya Watanzania, lakini pia tutaendelea kutoa tahadhari hizi kwa Watanzania wenzetu ili tuweze kujifunza. Baada ya hapo tutaomba dua, ambayo dua hii itakuwa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa letu.
Hapa kuna mambo mawili ya kumalizia na ni muhimu sana haya kwa mustakabali. Hapa kuna mambo mawili ya kukamilisha na ni muhimu sana. Tumezungumza kwa urefu sana kuhusiana na chuki za kidini wanapotawala viongozi wa Kiislamu. Sasa kuna orodha hapa tumeipokea ya matamko ambayo TEC walikuwa wakitoa kila Muislamu na Mkristo anapokuwa wanaongoza. Tumwambia wakati wa Nyerere ameongoza miaka 23, lakini tamko halikutolewa hata moja na TEC. Wakati wa Mwinyi miaka yake 10, TEC walitoa matamko 17. Wakati wa Mkapa miaka 10, TEC walitoa matamko 4 tu. Wakati wa Rais Kikwete miaka 10, matamko yalikuja 20. Wakati wa Magufuli miaka 6, matamko 3 tu. Wakati wa Mama Samia miaka 4, sasa hivi nimefika tamko la 11.
Kwa mnaweza mkaona wenyewe jinsi wenzetu TEC walivyotanguliza wa dini, na kwa sababu TEC ni watu wa dini, Kitima ni mchuni, ni askofu, tutakamilisha presi yetu wakati amiri anawaruhusu kwa andiko lililopo katika Biblia, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Lifikisheni hili andiko vizuri. Anapojiita askofu ajue Biblia inataka kumwambia kitu gani. Biblia inasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Sharti la kuwa askofu, kwanza usiwe mtu wa kufanya mambo ya kulaumiwa. La pili, Paulo anasema awe mume wa mke mmoja. Ili Kitima tumtambue kama askofu, atuambie ameoa lini, mke wake yuko wapi. Hiyo ni Biblia. Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha na mpenda amani. Sasa haya yote yanaonesha kwamba uadilifu hawa TEC hawajaukosa kwa Watanzania tu, kuwachochea kuwaua, mpaka kwa Mungu aliyewaumba wamepoteza uadilifu kwake. Ndio maana maaskofu wanakaa bila kuoa, wakati Biblia hairuhusu askofu kuitwa askofu akiwa hana mke na familia. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.